Shalom, shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Ndugu mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV, mahali popote pale ulipo. Siku ya leo nimekuja na hizi ndoto zinazoashiria kwamba kuna uovu uliofanya au kuna uovu uliotenda, Mungu anakujulisha uingie kwenye maombi ya toba. Yaani kuna dhambi ambayo umemkosea yeye na anataka uingie kwenye maombi ya toba. Ndoto hizi ni pale ambapo tunasema ukaona unatembea kwenye maji machafu. Yaani unatembea kwenye maji machafu kwenye ndoto yako. Maji machafu mengi ukaona unatembea nayo na huoni shida ya aina yoyote. Sasa ndoto ya namna hiyo kuona unatembea kwenye maji machafu, tafsiri yake ni kwamba kuna dhambi iko ndani yako au maisha yako ya kiroho yamechafuka au yameharibika, kwa sababu umeota ndoto ukaona maji machafu. Sasa ndoto ya namna hiyo unapokuwa unaiota, elewa kabisa kuna jambo Roho Mtakatifu anajaribu kukwambia kwamba kuna kikwazo ambacho uko nacho kinacholeta vikwazo na vita juu ya maisha yako. Kwa hiyo unatakiwa uingie kwenye maombi ya toba na rehema. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba pale ambapo ukaona nguruwe wanagaagaa kwenye matope, nguruwe wengi wanatembea lakini ni wachafu sana. Ndoto ya namna hiyo unapokuwa unaiona, manake ni Mungu anajaribu kukwambia kwamba uingie kwenye maombi ya toba au kwenye maombi ya rehema, uingie kwenye maombi ya matengenezo, utengeneze wewe na Yesu, uwe msafi, uwe mtakatifu. Au kuna hiyo ndoto tunasema unaona umevaa mavazi machafu, umevaa ni nguo nyeupe lakini ni chafu. Unashangaa hii ndoto imekuwaje? Mbona hii suti yangu ni nyeupe? Mbona hii suti yangu ni ya blue lakini kuna doa pale? Au ukaona doa kwenye nguo yako lakini ni kwenye ndoto. Ni kwenye ndoto unashangaa umeota ndoto ya namna hiyo. Kwa hiyo ndoto ya namna hiyo unapokuwa unaiota, elewa kabisa kwamba ni Roho Mtakatifu anajaribu kukuambia au kukujuza kile ambacho kinaendelea, kwamba tunasema ulimwengu wa roho, kwamba maisha yako yapo hatarini na dhambi inakuotea, iko pamoja na wewe. Unahitaji uingie kwenye maombi ya toba na rehema au toba na matengenezo. Utengeneze na Bwana na Mungu ataenda kuleta rehema zake juu ya maisha yako, kwa sababu ndoto za namna unapoziota watu wengi walijikuta wamezidharau, ikapelekea maisha yao ya kiroho yakapotea au yakaporomoka. Lakini hii ndoto nyingine nitoe tu nyongeza hapo kuongezea ni pale ambapo hizo unakuta umelala lakini ukaona unashambuliwa au unakimbizwa, na wewe ni mtumishi umeokoka, lakini kwa namna ya ajabu unaona unakimbizwa, unahitaji msaada, ukajikuta unaita jina mama, baba, jamani nisaidieni. Yani kwenye ndoto kuita jina la Yesu limekuwa liko mbali, kuwaza kwamba niite Yesu hapa, unaona haipo. Na ni mtumishi, unaona unamuita mama, baba, ni kwenye ndoto. Sasa ndoto ya namna unapokuwa unaiona, maana yake unajulishwa kwamba umepoteza matumaini, umeacha kumtumainia Mungu katika mapito yako, umeacha kumtumainia Yesu katika vita zako, unajipigania mwenyewe au unawategemea wanadamu wenzio. Kwa hiyo huwezi ukapata msaada wa kiungu. Kwa sababu gani? Ndoto ya namna hiyo inakuambia mapema vile ulivyo katika uhalisia wa maisha yako. Kwa ndoto za namna hiyo unapokuwa unaziota, my friend, tambua kabisa Mungu anakupenda na anataka uingie kwenye maombi ya toba au kwenye maombi ya rehema au kwenye maombi ya matengenezo, na Mungu atakubariki sana. Ninakutakia wakati mwema. Shalom, shalom, maranatha. Asante sana.